بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Safar mwaka 1439, katika darsa ya risala ya usul sunna للإمام أبي بكر الحميدي رحمه الله بشرح فضيلة الشيخ عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tulifikia nukta sema الإمام الحميدي رحمه الله: والإقرار بالرؤية بعد الموت. والإقرار بالرؤية بعد الموت. قال الشيخ البخاري حفظه الله: حرف الواو في قوله والإقرار حرف عطف، كما tunavyosoma mwanzo kila nukta tunayosoma. والجملة معطوفة على ما سبقها، أي ومن أصول السنة الإقرار برؤية الله بعد الموت في الآخرة، كما ilivyo katika zote nukta tulizozungumzia baada ile ya mwanzo yarhamkallah, ni kuwa hii wao ikija, yani pia ni katika misingi ya ahli sunna kukiri kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya mauti, yani akhira. والكلام عن المسألة هذه من وجوه. Zungumzia masala haya kuna wajhi mbalimbali ya kueleza. الوجه الأول: أهل السنة مجمعون بأن المؤمنين يرون الله تعالى بأبصارهم عيانا من غير إحاطة يوم القيامة. أهل السنة kuna ijma' kwao kuwa waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yao, min ghairi ihatatin, kuwa hawatamzunguka na macho yao Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile unavyomuona mwanadamu mwenzako. Ukimwona mwenzako wamuona mikono, miguu, mwili wake mzima wamuona, sio? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala watamuona bila ya kumzunguka siku ya Kiyama. Wa ba'da dukhulihim aljanna, na baada ya kuingia peponi kadhalika watamuona. Kama yura alqamaru lailata albadri washamsu laysa dunaha sahabun, kama vile mwezi unavyoonekana katika usiku wa mbala mwezi, kadhalika jua ikiwa hakuna mawingu onekana wazi. والأدلة من الوحيين كثيرة في تقرير هذا الاعتقاد. Na dalili katika Quran na Sunna ni nyingi katika kubainisha itikadi kama hii. فمن ذلك قول الله جل وعز: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. Hapa akathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nyuso zitamtizama Allah subhanahu wa ta'ala, ila rabbiha nadhira. ويقول جل وعلا: للذين أحسنوا الحسنى أي الجنة وزيادة، وهو رؤية الله سبحانه وتعالى.
Ziada hiya ru'yatu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. فالحسنى هي الجنة والزيادة هي النظر إلى وجه الله الكريم. الحسنى بمعنى جنة pepo, na ziada ni kutizama uso wa Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, kama fassarahu bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama aliyofasiri hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. فقد جاء في الحديث الذي خرجه مسلم في الصحيح من حديث صهيب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة قال يقول الله تبارك وتعالى تريدون شيئا أزيدكم. Wanapoingia watu wa peponi peponi, Allah tabaraka wa taala atawaambia, kuna chochote ambacho mwakihitaji niwaongeze? Fayaqulun, watu wa peponi watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, alam tubayyid wujuhana, je, hukuzifanya nyuso zetu zikawa ni zenye kung'ara? Alam tudkhilna aljanna wa tunjina minan nar, je, hukutuingiza peponi na kutuokoa na moto? Bimaana kipi tena tukihitaji katika neema zaidi ya neema hizi? Qala, Mtume sana wasema fayakshifu alhijab, Allah ataiondoa pazia iliyoko baina yake na waja wake. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhar ila rabbihim azza wa jalla, watu wa peponi hawakupewa neema inayopendeza zaidi kwa wao kuliko kumtizama Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alullah min fadli. Ni jambo ambalo laeleweka kwa yeyote yule ambaye hajamuona yule anayempenda kwa muda mrefu, kama mama yake, baba yake kwa mfano, kisha akamuona, huwa na furaha sana katika moyo wake, na huyo ni kiumbe. Fakaif akimuona Mola mlezi wa hao ambao yuwa furaha akiwaona, furaha yake itakuwa namna gani? Bila shaka itakuwa ni furaha ambayo haielezeki ya mtu kumtizama Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'al Allah min fadli. وأخرجه مسلم أيضا من طريق أخرى عن صهيب رضي الله عنه وفي آخره زيادة ثم تلا هذه الآية. Hadithi hii pia alipokea Imam Muslim katika njia nyingine kutoka kwa Suhaib, na mwisho wa hadithi alipokea Imam Muslim ina ziada kuhakisha Mtume sana akasoma hii aya lilladhina ahsanul husna wa ziyada, yani bimaana haya maneno yaeleza hii aya. وروى الإمام الطبراني في جامع البيان وغيره عدة روايات عن أبي بكر الصديق وحذيفة رضي الله عنهما وعن غيرهما تفسر بأن الحسنى هي الجنة والزيادة هي النظر إلى وجه الله الكريم. الإمام الطبراني رحمه الله katika Jami'ul Bayan apokea athar za masahaba kwa riwaya Bakr as-Siddiq na Hudhaifa radhiyallahu anhuma na wengineo katika masahaba. Riwaya hizi zote za fasiri kuwa husna ni pepo na ziada ni kutizama uso wa Allah azza wa jalla. وبين الإمام شيخ الإسلام ابن القيم في كتابه حادي الأرواح عند آية Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira wajha ad-dalalati fi al-ayati ala ar-ru'yati faqala الإمام شيخ الإسلام ابن القيم رحمه الله تعالى katika kitabu chake Hadi al-Arwah alipokuwa aieleza hii aya wujuhun yawmaidhin nadhira na aya inayofuata ila rabbiha nadhira, akaeleza wajhu dalala katika hii aya, yani kuthibitisha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala وجه ذلك أن إضافة النظر إلى الوجه الذي هو محله في هذه الآية، kule kuidhifisha kutizama kwa uso ambao ndio sehemu ya kutizama katika hii aya, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kwa hivyo kule kutizama katika ila rabbiha nadhira kumeegemezwa katika nini? Wujuhun. Na hii ni wajhi ya kwanza ya kukuonyesha kuwa kinachokusudiwa hapa nini? Ni kutizama kwa macho. Qala wa ta'diyatahu biadati ila الصريحة في نظر العين وإخلاء الكلام من قرينة. Kisha kutumia adati ya ila ambayo iko wazi katika kukusudia kutizama kwa jicho, na haya maneno hayana karina yoyote inaondoa hii dhahiri yake. Hakuna karina ambayo tuonyesha kuwa kinachokusudiwa hapa ni kutizama kwa moyo kwa mfano, hakuna. Kwa hiyo tadullu ala anna almurad bin nazar almudaf ila alwajh almuadda bi ila khilaf haqiqatihi wa mawdu'ihi صريح في أن الله سبحانه وتعالى أراد بذلك نظر العين التي في الوجه إلى نفس الرب عز وجل. أسمى رحمه الله kwa waji hizi mbili alizozitaja ni dalili ya kuwa makusudio ya nadhara iliyonasibishwa na waji hapa kisha ikaja muadda bi ila, maana yake ni kule kutizama kwenyewe, na hii iko wazi kuwa kinachokusudiwa ni kule kutizama kwa macho, kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala dhati yake. ومن أدلة السنة في هذا الباب ما أخرجه الشيخان في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Katika dalili za sunna katika mlango huu kile ambacho amekitaja Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nasan qalu ya Rasul Allah hal nara rabbana yawm al-qiyamah. Swali kwa wazi nafikiri. Sahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, tutamuona kweli Mola wetu siku ya Kiyama? Kila mtu wa tauhid atamani kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na masahaba walitamani. Wakamuuliza Mtume sallam, ya Rasulullah hal nara rabbana yawm al-qiyama, je, tutamuona Mola wetu mlezi siku ya Kiyama? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hal tudarruna fi ru'yati al-qamari lailatul badr, je, mwasongamana na kutiana dhiki na kuzibana kuona mwezi usiku ambao mwezi umekamilika? Kuna msongamano huko, watu wakadhuriana kwa ajili ya kuutizama ule mwezi yetu umekamilika. Qalu la ya Rasulullah, sema la ya Rasulullah, hakuna msongamano. Ukimwambia mtu mwezi umekamilika kenua kichwa yona. Qala hal tudarruna fi shamsi laysa dunaha sahabun, kuna msongamano katika kutizama jua ambalo liko wazi hakuna mawingu chini yake.
Qalu la ya Rasul Allah. Qala fa innakum tarawnahu kadhalik. Akafananisha kuona na kuona, si kinachoonekana na kinachoonekana. Bimaana hakumfananisha Allah na mwezi na jua, bali amefananisha ule mtizamo watu wanavyotizama jua na mwezi katika hali kama hii, ndivyo watakavyokuwa wakimtizama Allah bila ya nini? Msongamano. Allahu akbar. Qala fa innakum tarawnahu kadhalika. يجمع الله الناس يوم القيامة فيقول من كان يعبد شيئا فليتبعه. الحديث. Hakika nyinyi pia mtamuona Allah subhanahu wa ta'ala namna mnavyoona hivi. Allah atawakusanya watu wote siku ya Kiyama na kuwaambia yoyote aliyekuwa akiabudu chochote naende kwake akakifuate. Waumini watabakia, watamfuata na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. فهذا الحديث نص صريح منه صلى الله عليه وسلم في إثبات رؤية المؤمنين ربهم جل وعلا يوم القيامة. والنبي صلى الله عليه وسلم أعلم الخلق بمراد الله جل وعلا. هي حديثي iko wazi katika kuthibitisha kuwa waumini watamuona Mola wao mlezi Allah Azza wa Jalla siku ya Kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mjuzi zaidi anayejua makusudio na anayotaka Allah Azza wa Jalla. Hakuna anayemtambua Allah katika viumbe kama mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na haya ndiyo maneno yake. Na lau kama haya atayazungumza mtu kwa mubtadi' kisha asimwambie kuwa ameyasema Mtume sallam katika Mu'tazila na wengineo wanaopinga kuonekana kwa Allah, ikiwa haijui hadithi atakataa na kusimama kuleta upinzani. Na ukimwambia ni hadithi ya Mtume sallam atatafuta njia yoyote ile, almuhimu aipinge. Ikiwa ni kuidhoofisha atageuka muhadith hapo hapo, aanze kudhoofisha kama walivyo yule msufi unamuita daktari wa Nairobi sufi, sijui amesoma wapi ilmu alhadith, adhoofisha tu hadithi. Ikiwa yeye yaitaka basi hiyo imethubutu hata ikawa maudhua, lakini hadithi ikapinga misimamo yao ya kibid'a, basi hata ikathubutu pia ni dhaifu. Sasa kukuonyesha wewe kuwa yeye ni si mtu wa kujua ilmu alhadith, ni kuwa hata ile matni ya hadithi yenyewe yakosea mtu hajui kusoma matni ya hadithi, atajua vipi kusahihisha na kudhoofisha hadithi? Mtu ambaye hajui kusoma matni ya hadithi. Wa inna mujammi'un, kwa mfano mtu akwambie wa inna mujmi'un, mujmi'un ala madha? Allahu musta'an. Hii ilmu ukiingilia kwa dirishani utaonekana tu. Man dakhala fi ghairi fannihi ata bihadhihi alajaib. Mtu akaingia fani ambayo si yake wala haielewi, aleta miujiza kama haya. Ndio upate waimbaji kwa mfano wameingilia da'wa na yeye ni mwimbaji mfano, ama upate mtu pengine ni keshia wa hoteli ameingilia da'wa, ama dereva wa gari atoa fatwa na mengineo katika mambo ya ajabu ajabu kama haya utayapata. Mufti shajiweka kwa yeye ni mufti, Allahu musta'an. Na hakuna jipi ambalo ahlul bid'ah watakuja nalo, ni mambo yao ya kawaida tu yale yale ambayo kila siku wale waliokuja baadaye wamerithi kutoka katika wale ambao wamepita, isipokuwa hufufua na kuchakua chakua ule uvundo wa zamani wakauleta tena upya. Waqalu ilmun jadidun, sema ni ilmu mpya hii.
Lakini ni kufrun qadimun, na hizi ni bid'a qadima, si mpya, ni zile zile za zamani. Na wanaovioni washajibu, washaeleza na adilla, alhamdulillah. وحكى إجماع أهل الحق على هذا الاعتقاد الحافظ عبد الغني المقدسي في كتابه الاقتصاد في الاعتقاد. Amenukuu ijma' kataja ijma' ya ahli alhaq katika itikadi hii al-Hafidh Abdul Ghani al-Maqdisi صاحب عمدة الأحكام katika kitabu chake الاقتصاد في الاعتقاد. فقال: وأجمع أهل الحق واتفق أهل التوحيد والصدق أن الله تعالى يرى في الآخرة كما جاء في كتابه وصح عن رسوله صلى الله عليه وسلم. وإجماع ya watu wa haki, wameafikiana watu wa tauhid wa kweli kuwa Allah huonekana kesho akhira kama ilivyokuja katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio wajh wa kwanza, kwa hii ni i'tiqadi ahli sunna. Alwajh athani: إن أهل البدع لا يفترون من التشغيب على أهل الحق في الحق الذي يعتقدونه. Watu wa bid'a hawakomi katika kutaka kuleta utata na kuwatatiza watu wa haki katika ile haki wanaoitakidi, hawakomi. Betizama sasa hivi watu wametulia kabisa, na hawa vijana wa sunna wametulia kabisa. Kukaribia Rabiul Awwal sasa hivi maswali yatakuwa mengi, hii shubha itajibiwa vipi? Hakuna shubha mpya ya maulidi jamani, someni. Hakuna shubha mpya ya maulidi, zote zishazungumzwa zamani na zishajibiwa na wanaoviona kwa dalili. Kwa hiyo wacha uvivu, ukakaa ukaanza kuuliza mambo ambayo yashazungumzwa zamani, wasumbua watu. Kaa chini usome, hutaki kusoma. Hebu mtu akuletea shubha akwambia siku ya Ijumaa ndio siku alizaliwa Adam, ndio siku alikufa. Adam alizaliwa na nani? Eti hadithi hiyo pia mtu aletewa ni shubha kwake. Adam alizaliwa na nani jamani? Eti mtu akwambia hii ni hadithi, na wewe ukakaa chini wauliza, sasa hii shubha utaijibu vipi? Utaijibu kwa sababu wewe mwenda wazimu, huoni hapa kama kuna ujinga hapa wazungumzwa. Mtu akwambia ndio siku ambayo Adam alizaliwa. Alizaliwa na nani? Eti hii pia mtu yuuliza, na hii pia italetwa safari na mtakuja kukumbuka maneno yangu. Kila mwaka yarejelewa shubha ile ile na nyinginezo. Kaa chini, tafuta ilmu, usijishughulishe na shubuhat za mutasawifa min aljahala. Sufia ni watu juhal, yatosheleza ibada zao za kurukaruka zile unazoona wakizifanya, mwenye akili zake yafanya vituko vile, kisha akutungia hadithi. Kwa hivyo ahlul bid'ah hawawachi wao kuleta shubuhat. Mtu asijishughulishe wala usisome wala usiangalie, futa tu, endelea mbele, maadamu wajijua kwenye haki, alhamdulillah. Na shubuhat jawabu zake, chukua vitabu vya maulama walivyorudi, soma, utafaidika. Wallahu musta'an. فلهذا ذكر الحافظ الحميدي هذه المسألة هنا، وسبب أهل البدع wafanye hivi liyasuddu an-nas 'anil haqqi wa an sabili al-huda, ili kuwazuia watu katika haki na njia ya uongofu. فلهذا ذكر الحافظ الحميدي هذه المسألة هنا، akataja الحافظ الحميدي رحمه الله مسألة haya hapa تنبيها وتذكيرا بالاعتقاد الصحيح, ili kukutanabahisha na kukukumbusha itikadi sahihi katika masala haya, وتحذيرا من مخالفته والقول بضده, na kutahadharisha kutokamana na kukhalifu itikadi hii Na kusema kinyume chake, kama qalat aljahmiyah au almu'tazilah au man naha nahwahum fi hadhihi almas'ala, kama itikadi za Jahmiya ama Mu'tazila na wale waliofuata mkondo wao katika masala haya. وهي إنكار رؤية الله جل وعلا في الآخرة, nao ni kukanusha kuonekana kwa Allah azza wa jalla kesho akhira. فمما شغب به أهل الأهواء في باب الرؤيا, katika shubuhat ambazo ahlul bid'ah hujaribu kuleta utata kwa watu wa haki katika mlango huu wa kuonekana kwa Allah kesho akhira, istidlaluhum bilmutashabihi min alayat, kutoa dalili kwa kutumia aya ambazo ni katika mutashabihat zinazokanganya, liyaruddu almuhkama minha, ili kurudisha zile ambazo ziko wazi muhkam. وهذه من طرائق أهل الأهواء. قال جل وعز: فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Hii ndio njia ya watu wa bid'a na watu wa upotofu, kama alivyosema Allah azza wa jalla: فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه, wale ambao wamepotea wana upotofu katika nyoyo zao hufuata mutashabihat, ibtighaa alfitna, kile wanachokusudia ni kuleta fitna, wabtighaa ta'wilihi, na kutaka kuzifasiri kwa tafsiri isiyokuwa yake inayokusudiwa. Fastadallu biba'd an-nusus dhannan minhum annaha lahum, مع أنها عند التحقيق عليهم لا لهم كما سيرد هنا. Wakatoa dalili ya baadhi ya nusus wakidhania kuwa ndiyo dalili walizonazo, lakini ukizitizama baada ya kuhakiki masala utakuta kuwa zile dalili ziko kinyume na wao, kama itakavyokuja hapa. Famin dhalika qaulullah azza wa jalla la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir, kama katika hii aya kuwa macho hayamdiriki. Na hii shubha ni katika shubuhat wanazozitumia ahlul bid'ah wal ahwa ili kukanusha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. وكقوله جل وعلا حكاية عن موسى عليه الصلاة والسلام: قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. Hii pia ni katika hoja tata wanazozitumia. Hii aya ni katika mutashabihat. والحقيقة أن هذه الآية الثانية هي من أقوى أدلتهم. Hii aya pili lan tarani, hii ndio dalili wanaoshikamana nao zaidi, lan tarani. فقالوا إن لن في قول جل وعلا لن تراني تفيد التأبيد، فالله جل وعلا لا يرى. Wasema hii lan hapa ilivyokuja maana yake ni lan litabid, kuwa milele hataonekana Allah subhanahu wa ta'ala. Mpo sawa sawa. وقبل الجواب عن هذه الشبهة أقول، الشيخ البخاري سمع قبل kuijibu hii shubha nasema هذه المسألة العظيمة مسألة الرؤيا تكلم فيها العلماء. مسألة haya makubwa adhimu, masala ya kuonekana kwa Allah kesho akhira, wanaoviona wameyazungumza. فمنهم من أفرد الكلام عليها بالمؤلفات بجمع النصوص الواردة في إثبات الرؤية، كالحافظ الدارقطني رحمه الله ألف رسالة في الرؤيا. Wapo katika wanaovioni ambao wameandika vitabu mustaqilla katika kuthibitisha Hii itikadi ya kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. Kama kwa mfano al-Hafidh ad-Daraqutni ameandika risala katika masala ya ar-ru'ya, wakadha al-Hafidh Ibn an-Nahas وغيرهما. وهذا الجمع فيه تقرير الحق والرد على من قرر خلافه. Na kile walichokusanya hawa wanaovioni ndani yake mnakubainisha haki na kuwarudi wale ambao wamezungumza na kuitakidi kinyume cha hii haki. ومن أهل العلم من ضمن الحق في هذه المسألة في مصنفات جامعة للسنة. Na wapo katika wanaovyuoni ambao hii haki katika masala haya wameiingiza katika vitabu vyao ambavyo ndani yake vimekusanya sunna, kalimam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima, kama al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao, wa Abi Daud fi sunani wa ghairi min ahli al-ilm al-fadl, Abi Daud katika sunani yake na wengineo katika wanaovyuoni wameandika haya. ويضاف إلى ذلك أن كل من كتب وصنف في اعتقاد أهل السنة ولو رسالة مختصرة كالإمام الحميدي هنا نبه على هذه المسألة وقررها ورد على ما أو ورد ما أحدثه أهل البدع من إنكار رؤية الله عز وجل. Na pia kuongezea juu ya hayo, kila aliyeandika asanif kitabu katika kuzungumzia i'tiqadi ahli sunna wal jamaa, hata ikiwa ile risala ni mukhtasara fupi tu, kama mfano al-Imam al-Humaidi rahimahullah katika hii risala wametanabahisha juu ya masala haya na kuyaweka wazi na kurudi kile walichokizua watu wa bid'a kule kukanusha kuonekana kwa Allah azza wa jalla siku ya Qiyamah. Thumma nati ila aljawab amma istadallu bihi fanaqul, kisha tuaje kwenye jawabu ya kile ambacho wamekiona wao kuwa ni dalili, na jawabu lake tutalizungumzia insha Allah taala katika darsa itakayokuja idha ahyana Allah taala. Wallahu almusta'an. نسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.